Pesa haraka.
Sasa nataka niende nimwataka.
I only talk about money.
Alafu nimnyonge shingo, alafu nimnyang'anye panga, sawa. Alafu nikishamnyang'anya panga, wewe utachukua mtoto
Wonderful.
Wewe na
utoroke naye.
Ni sawa.
mnaniwestia time, mnaniwestia muda.
So
Tafadhali.
Sasa ingekuwa nimekuwa
iko hivi, usiendelee kuchimba, usiendelee kuchimba.
Eh, nitachimba.
Tumeelewana.
Nataka tunaongea na yeye, tukasema tukae chini tusikizane, unaona? Tusikizane tujue ni pesa ngapi wewe unaweza taka. Unataka ule umeniambia unataka 2M.
Mimi nataka 2 million.
Ndio.
So unataka 2M, si ndio?
Eh.
Sisi tumeona hatuwezi fikisha hiyo 2M. Mbona usichukue 1M?
Hapana, mimi nataka 2 million.
1M. Unaona? Tunaona hadi huyu, hebu
Hiyo ndio yenye tuko nayo.
Si mmepata mtoto wenyewe pia uhai.
Tafadhali.
ona hii, ona hii. Hii inamuumiza mtu.
Nione nini?
Ile inamuumiza mkono.
Inamuumiza mkono.
Inamuumiza mkono. Inamuumiza mkono. Mama usiniache. Cheki, cheki. Cheki. We, nataka.
Mama uko sawa?
Kuja, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa sikuone, kuja. Kuja sikuone. Yes. Yes, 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 guys. It's Simon Beka Vlog. Welcome, it's a boy Beka. Leo niko tu hapa hivi. Ni kupiga mashughuli, shughuli maombi. Kuona ni jinsi gani nitaweza kusaidia raia. Alafu kuna msichana fulani nilikutana na yeye nikiwa tu kwa maombi. Kuna nilio usaidizi but hajakuja, hajatokea. Ndio sasa nangoja nione kama alikuwa anataka usaidizi wangu. Sasa ndo nimeona ni leo nitakutana naye saa ngapi. Juu mimi niko tu hapa kwa maombi kuendelea kuomba, nikiendelea kulea wale watoi wangu. Juu mimi sasa nimekuwa a father of many children. Lakini je, mimi hii maisha ni fani. Yaani wewe ni baba, huna mtoto hadi hujaizaa, lakini uko na watoto wengi. Uko na watoto wengi sana. So, hey guys, keep praying for me, keep praying for me. Na hii mambo itaendelea kuwa sawa. So guys, pia nataka ni appreciate everyone mwenye alisimama na nani? Na Mr. Chris Majani. Wenye tulisimama na Chris Majani, Mungu awabariki sana, awabariki sana. Niliweza kufanyia Chris X-ray. Mungu alisaidia, nimefanyia Chris X-ray. Mkono imepigwa coating, first coating, anafaa arudishwe kwa nani, kwa OC. Juu nilikuwa nimrudishe leo but sasa juu ukosefu ya hela, ukosefu ya pesa sijaweza kumrudisha leo. So most probably on a Friday ama on a Friday ama on a Monday naweza mrudisha kule juu. Kitu nahitaji bado saa hii nahitaji almost 3K, 3500. Juu nilikuwa na 7K na haijaweza kutosha. So guys, wenye tunaendelea kusupport, tuendelee tu kusupport na Mungu, huwezi jua Mungu atakusaidia kwa njia gani. Unaona, huwezi jua Mungu atakusaidia kwa njia gani. Unaweza saidia Chris na Mungu afungue milango yako, unaona. Unaweza saidia Rose, Mungu afungue milango yako. Unaweza saidia mtu mwingine pale nje, alafu Mungu afanye nini? Mungu asaidie milango mambo yako. So guys, mimi naambia tu baraka, naambia kila mtu baraka, neema, na favor, unaona? Wale wenye wanasimama na mimi na pia Mungu asimame na nyinyi, asimame na nyinyi. So guys, as nilikuwa niwaambia, niko tu mtaani, niko tu hapa mtaani. Unaona niko kwa boma, as you can see kuna kales. These are kales. You know kales, cameraman? You know kales? Kales are good with nyama, eh? With some meat, eh? Utengeneza, alafu by the way mimi nakuwaga good chef. Ukikuja hapa competition ya kupika, untoi, eh? Untoi kama ni fried chicken nini nini. So, nimeona huyu dem amefika, nimeona huyu msichana amefika. So, nimeona amefika, hebu.
Habari Beka.
Poa sana.
Mimi ni Mama Stacy. Niko na shida kubwa sana. Mtoto wangu alipotea kuanzia siku 3 hadi wa leo sijampata. Nimeenda hadi police station nikaandikishwa na niambia hakuna taarifa yote imetokea. Nisaidie tafadhali kupata mtoto wangu. Nimesikia ndio unasaidia kupata watoto watu wengine.
Uko haraka.
Nataka unisaidie.
Uko haraka.
Mimi ni Mama Stacy. Nataka unisaidie kupata mwanangu.
Mtoto wako, mtoto alipotea lini?
Alipotea sasa ni siku ya 4 kama sijamuona.
Siku ya 4.
Ndio.
Oh. Na alipotea akiwa home ama alikuwa wapi?
Walikuwa na marafiki zake kwenda kucheza. Kwenda marafiki zake wakarudi wakasema huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto.
Ndio.
Na umeweza kufanya kitu yoyote kumfuata ama?
Nimeenda police station nikapatiana taarifa, wananiambia tu nisubiri nisubiri, lakini wapi sijaona hata matokeo, na hii ni siku ya 4.
Hujaona matokeo yoyote as in umeenda kwa police station, ni jitihada gani ingine umefanya? Umemtafuta tafuta kwa maboma ya za jirani?
Ndio nimetafuta kwa maboma za majirani hadi kwa marafiki zake wa shule, lakini nimemkosa, hadi picha zake nimeweka, lakini hakuna mtu yoyote amenipigia simu.
So guys, makubwa hayo. So unaona unaitwa?
Mimi naitwa Cynthia Adhiambo.
Cynthia. Wewe ni Cynthia na unatafuta Stacy. Sasa wewe pia ni mama Stacy.
Mimi ni mama Stacy.
Sasa mbona umeona mimi naweza kusaidia?
Juu nimeona wewe, watu wengi nimesikia kukuhusu, mambo mengi kukuhusu. Sasa nimeona acha nikuje nikutafute nione kama unaweza nisaidia.
Kwa hivyo ushaniona hii mahali.
Ndio nishie kuona hii maeneo.
Guys, hii maneno inaanza kuwa ngumu. So guys, unaona watu wanataka usaidizi mara mingi mingi. Wanataka, unapata mtu anakuja tu anakuambia anataka usaidizi, mwingine anakuja anakuambia anataka usaidizi. So unahisi mtoto wako anaweza kuwa wapi?
Juu nilikuwa nimesikia kuna watu wa kutoa kafara au kuiba watoto na wanakwenda kuwatoa kafara. Nadhani ako huko.
But then nimesikia hii kijiji nimesikia by the way iko na mambo mingi mingi za wizi ya watoto. Wanachukua by the way watu, by the way hii imeanza kuwa mbaya Kenya by the way guys. Guys, imeanza kuwa mbaya sana by the way. Wanachukua, unapata mtoto wako anaibiwa, akishaibiwa anatolewa labda maini, anatolewa labda figo, anatolewa labda sehemu zake za siri, anaenda na, alafu anaenda anazikwa akiwa hai. So guys, tuombee Kenya, tuombee Kenya kwa sababu Kenya imeanza kuwa mbaya sana. But mimi pia niko na wasiwasi juu mimi niko na watoto, mimi wangu sitaki waibiwe. But wacha tuone ni jinsi gani tutasaidiana na umesema na Cynthia. Cynthia ni mama yake Stacy. So Stacy ako na miaka ngapi?
Si ako na miaka 5.
5.
Ndio.
Oh, okay. So wacha tuone ni jinsi gani tutaweza kusaidia Stacy. So sijui tutaenda aje cameraman. So unataka tunataka tumtafute, tuende naye kumtafuta ama unataka aje?
Enda kusaidia kumtafuta, ndo mtoto peke yake niko naye. Ndio.
Ndo first born.
Ndio, na last born.
Okay. Sawa sawa, usikuwe na wasiwasi. Wacha tutaangalia angalia. So cameraman, sijui tupite pite hapa juu hapa hii mtando naonanga wanaficha ficha watoto huku sana. Huku watoto wanaficha huku. Sasa tutafanya hivi. Tutaenda tuangalie kwa hii mtaa. Unaona? In case tuwapate ni sawa. Tukiwakosa itabidi kesho tuende tuangalie kwa ile msitu ya huko. Unaona? Juu sasa mimi siwezi kuwa na sure tutawapata hawa watoto hapo, unaona? So tunafaa tuende tuangalie pole pole. In case tuwapate ni sawa, tukiwakosa tena ni sawa. Ni sawa. So cameraman, nataka tuambatane na wewe twende hivi. Tuone kama tunaweza wapata. Twende hivi tuone kama tunaweza wapata. So unaniambia umeshachukua OB.
Nimetoa OB.
Umechukua OB na
Lakini hata hakuna kenye ananisaidia nayo. Nikienda ananiambia bado mtoto hajapatikana, hajapatikana.
nakwambia na huku kuna vitu vingine. Wanakwambia mtoto hajapatikana ukienda. Na huku kumenyesha. Na una shimo fulani hapa. Hebu tuangalie kama tunaweza ona hapo. Cameraman. Tusaidiaje huyu Stacy? Nani huyu mama Stacy? Hebu mulika hapa, naona kuna cave. Na kuna cave. Hebu mulika hapa, kuja mulika hapa. Na kama kuna cave. But tuombe Mungu tutampata tu. Tutampata tu.
Sasa naomba Mungu. Huyu ndo mtoto peke yake niko naye.
Huyo ndo mtu peke yake uko naye.
Hadi babake alienda, alituacha.
Babake baadhi yako wapi?
Alituacha. Tangu aende kazi hajairudi.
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 Oh.
Sasa nimekuwa single mother.
Umekuwa single mother. Yaani muda gani wewe ukiwa single mother sasa?
Sasa ni miaka kaa 10 naenda kuelekea.
10. Nasema niambia mtoto ako 5 years.
Alituacha hadi nikiwa na mimba yake.
Mambo yako ni tricky sana. Mimi cha kushangaza yenyewe Mungu nisamee. Cha kushangaza unajua mimi ni gani? Na nashangaa kwa sababu naambiwa Mimi nafaa nikusaidie.
Ukweli.
Na sijui umeona nini, ndo umeona nini kwangu yenye mimi nafaa nikusaidie. But anyways, acha tuone tutasaidiana njia gani. Juu hadi mimi najaribu kuangalia angalia. But niliambiwa hii nani, hii kichaka inakuwa na watu. Hadi sasa hapa na hadi sijabeba hadi panga ama kitu ya kujisi. Lakini mimi nani naamini Mungu na maombi.
Ukweli.
Mimi naamini Mungu na maombi ndo.
Inawezekana.
So cameraman, hebu tupige lap hivi. Cameraman uko sawa? Hebu tupige lap hivi. Tuone ni jinsi gani. Cameraman uko sawa? Hebu tupige lap tuone ni jinsi gani. Cameraman uko sawa? So itabidi tuangalie angalie tu huku kwa sababu unaona sometimes huwezi jua ni nini Mungu, huwezi jua ni kwa nini Mungu amekuweka amekwambia tukuje tukutane na wewe hapa ama ukuje unitafute huku.
Ukweli. Labda kuna ishara ananionyesha.
Cameraman usikuwe na uoga. Unajua najua unapenda kuogopa ogopa. But usikuwe na uoga, usikuwe na uoga kabisa. So kwenyewe kuna mtu anaonekana huku. So umesema tayari ushachukua OB.
Obi, niko na kila kitu.
Ushachukua OB, uko na kila kitu.
Ndio.
Okay. Na wazazi wako ama wazazi wako home wanasema aje kuhusu?
Niliwaambia hiyo taarifa wakaniambia wataendelea kuwatafuta huko, kama amekuja watanipigia simu. Unajua yuko huko, ishi huku karibu na mimi.
Na hujaenda kuambia hiyo taarifa in person ama wewe umengoja tu utafute mtoto kwa simu?
Niliwapigia tu kwa simu, nikuambia kwa simu.
Ah. Sawa. Acha tuendelee kuangalia angalia tu tuone.
Tuwe na imani.
Mimi na sijui kama tutampata but acha tukue na imani.
Tuwe na imani.
Mimi sijui kwa nini imekuleta kwangu. Unajua mimi niombanga tu hapa na niko na watoto wengi by the way, niko na watoto wengi.
Labda umetumwa.
Niko na watoto wengi sana, watoto kama ngapi? Watoto 6. Watoto wa sita. Mimi nafanya washughulikie nini nini. Kuna mwingine nilipata juzi.
Wote ni wako?
Sasa ni wangu kwa sababu mimi ni venye naendanga tu na venye unajua hii msitu huku hivi nilikujanga nikaanza kupata watoto wana nani, watoto wanachukuliwa, napata watoto wanakuja wanachukuliwa, wanatolewa sehemu za siri, wanatolewa vidole. Sasa ikabidi nikatumwa huko na mtume, nikuje niko na watoto kama wale. Hadi huyu wako kama ningempata labda ni hadi labda tunaweza kuwa tunamtafuta, kumbe niko naye kwa by the una anakaaje hivi?
Na labda uko na yeye. Ni mweupe kidogo, ameshuka lens za shule za kurudi na nyuma.
Na hiyo siku akipotea unakumbuka alikuwa amevaa nguo gani?
Alikuwa amevaa sweta ya maroon.
Maroon ya shule ama ya home?
Mm. E, ya shule, ya shule.
Kwa hivyo alikuwa anaenda shule.
Mm, ndio.
Na hiyo time alikuwa anacheza shule ama alikuwa anacheza home ndara?
Ndo alikuwa kwa hiyo barabara ya kutoka shule. Ilikuwa jioni, wanatoka shule.
Ah. Sasa hiyo ndio time.